Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki muhimu kabisa cha Wakili Mwaminifu. Siku hii ya leo tutakuwa na moja ya mada ya muhimu kabisa ambayo ina kichwa kisemacho kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Tuombe kabla ya kuendelea. Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa fursa hii uliyotupatia hata tunaweza kujifunza maandiko yako matakatifu. Kwa kuwa maandiko yako matakatifu yaliandikwa chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, tunamuomba Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu na kiongozi wetu, ili mambo haya tunayojifunza yaweze kuwa mbegu njema katika maisha yetu. Tumeomba maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Kisa kinasema Benjamin Franklin aliacha akiba ya dola 5,000 kwa jiji la Boston, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1791. Katika wosia wake, Benjamin Franklin alitaka faida kutoka kwa mfuko huu ilimbikizwe kwa miaka 300. Ilipokuwa imefika mwaka wa 1891, walipoenda kuangalia mfuko huu wa Benjamin Franklin, wakaona ya kwamba pesa yake ilikuwa imeongezeka kutoka dola 5,000 kwenda dola 92,000. Na tena ilipokuwa imefika mwaka 1959, thamani ya mfuko huo ilikuwa imeongezeka kutoka dola 5,000 kwenda dola milioni 1.5. Mfuko huu wa Benjamin Franklin ulitegemewa kuendelea kutunzwa na kutunzwa mpaka itakapokamilika miaka 300 kama alivyokuwa ameelekeza yeye mwenyewe. Na miaka 300 ya mfuko huu ilitimia mwaka 1991, ambapo walipoangalia mfuko huu walikuta trilioni kama 3 kutoka kwa msingi mmoja tu wa shilingi 5,000 dola za Kimarekani mpaka trilioni 3 za dola za Kimarekani. Inaonekana Benjamin Franklin alikuwa anajua alichokuwa anakisema aliposema ya kwamba pesa huleta pesa na faida huleta faida. Benjamin Franklin alikuwa amewekeza kiasi kidogo tu cha fedha, lakini kilipopewa muda mrefu kiliongezeka na kuwa kiasi kikubwa. Na kwa hiyo Benjamin Franklin alikuwa anaamini kuwa hata pesa kidogo tu kama ikiwekezwa kwa muda mrefu inaweza kukua na kuwa pesa nyingi na inaweza kufanya mambo makubwa. Siku hii ya leo tuna somo linalosema kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kuna faida katika dhana nzima ya uwekezaji. Miongoni mwa faida ambazo mtu anaweza akapata anapowekeza hazina yake, anaweza akapata faida ya kuwa na mafao. Mafao ni fungu la fedha ambayo mtu anaweza akaitumia kukidhi mahitaji fulani. Kwa mfano, ikiwa mtu amepata ajali, ikiwa mtu amepata mtoto, ikiwa mtu labda anaumwa, anaweza akatumia fungu fulani la fedha. Kama mtu alikuwa amewekeza, anaweza kuchukua kutoka kwa uwekezaji wake akanunua gari kama alikuwa na gari akapata ajali, au akatoa katika uwekezaji wake akaenda kujitibia ikiwa amepata ugonjwa mkubwa, au akatoa katika hazina yake, uwekezaji wake, akaenda kupata mahitaji au matumizi ya kumlea mtoto ikiwa amepata mtoto. Kwa hiyo mojawapo ya faida za uwekezaji ni mafao. Lakini faida nyingine ya uwekezaji ni kushinda ufukara. Wakati mwingine mtu anaweza akawa amezaliwa katika mazingira duni, mazingira ya ufukara, wazazi wake hawana mali nyingi, lakini mali kidogo anayoweza kuipata ye mwenyewe kisha akafanya uwekezaji, Pita muda fulani inaweza kumsaidia kuvuka kutoka kwenye wimbi la ufukara na kuingia katika uchumi mzuri. Lakini faida nyingine ya uwekezaji ni kujenga utajiri. Mtu ambaye hakuwa tajiri anapoamua kuwekeza, baadaye anaweza akawa tajiri. Matajiri wengi kama utawauliza, wengine walianza kwa biashara ndogo ndogo, lakini walijifunza kuwekeza, na walipowekeza mahali sahihi, mahali ambapo panalipa, hatimaye walitokeza kama matajiri. Lakini faida nyingine ya uwekezaji ni kukusaidia wakati wa kustaafu. Tunajua ya kwamba katika maisha haya kuna wakati mwili unakuwa na nguvu, hasa unapokuwa kijana, lakini unapokuwa umesonga katika umri, umezeeka, umekuwa mtu mzima, kuna wakati nguvu zinakuwa zimepungua mwilini. Hata kama huumwi na ugonjwa, huwezi kufanya kazi nzito kama vijana wanavyoweza kufanya kazi nzito. Mathalan, mafundi waashi, namna wanavyoweza kunyanyua tofali za bloku kuzipandisha juu inahitaji nguvu. Kuna wakati huwezi kufanya kazi nzito hizo, lakini wakati huo unapokuwa umefika wa kustaafu kufanya kazi nzito, ikiwa ulikuwa umewekeza, uwekezaji wako unaweza kukusaidia kuishi vizuri wakati huo wa kustaafu. Lakini wengine wanawekeza kwa ajili tu ya kufikia malengo yao. Anakuwa na malengo fulani, pengine anataka kujenga nyumba, pengine anataka kununua gari, pengine anataka kuoa, na ili kutimiza hiyo, kwa sababu kipato chake pengine sio kikubwa, anaamua kufanya uwekezaji fulani kwa sababu ana malengo fulani. Ile mali yake au ile fedha yake itakapokuwa imefika kiwango kile alikuwa anahitaji, ndipo huichukua na kuipeleka mahali ambapo alikuwa amekusudia. Kwa hiyo uwekezaji unamsaidia mtu kufikia malengo yake aliyojiwekea. Biblia pia inatualika sisi kuwekeza, na sio tu kuwekeza hapa ulimwenguni, bali inatuelekeza kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 mpaka 21, neno la Bwana linasema ya kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kuti viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, wala nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Hii passage ilikuwa ni sehemu ya mahubiri ambayo Yesu alikuwa anaitoa akiwa mlimani katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mahubiri hayo yamerekodiwa, na kutoka hapo anaelezea Yesu umuhimu wa kuwekeza mbinguni. Kwanza anasema ukiwekeza mbinguni, uwekezaji wako au hazina yako itakuwa salama, kwa sababu nondo hawawezi kuharibu. Nondo ni wadudu, kama wadudu wanaoharibu mbao au miti. Mbao unakuta zimetobolewa na wadudu, au mazao ambayo yanatobolewa na wadudu. Nondo ni wadudu wanaoharibu ama mbao au mazao wanayatoboa. Sasa anaposema ya kwamba mahali ambapo nondo hawawezi kuharibu, maana yake ni mahali ambapo hazina yako haiwezi ikaharibiwa na wadudu. Lakini anazungumza pia mahali ambapo hazina yako haiwezi ikaharibiwa na kutu. Tunafahamu vitu vya chuma chuma vikikaa muda mrefu pakiwa na hali ya unyevunyevu au vikipata oksijeni vinaweza vikapata kutu. Na sasa Yesu anatualika kuwekeza mahali ambapo hata kutu haiwezi kuharibu rasilimali ama hazina iliyowekezwa pale. Na kitu kingine cha msingi ambacho Yesu anakizungumzia hapa, anasema ya kwamba wala wevi hawawezi kuiba. Tunafahamu katika ulimwengu wa leo ya kwamba kuna mazingira na kuna maeneo ambayo majambazi au wezi wakitumia silaha walikuwa na ujasiri hata kwenda kuwakabili maaskari katika benki ili kuiba pesa au hazina iliyo katika mabenki.
Yesu anatueleza hapa ya kwamba kama tutawekeza katika ufalme wa Mungu, basi uwekezaji wetu au hazina yetu itakuwa salama, maana pale ni mahali ambapo wevi hawawezi kufika. Yesu anasema jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo, kwa kutu, wala wevi hawawezi kuvunja na kuiba. Na anaendelea kusema ya kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Biblia inasema ya kwamba mahali palipo na hazina yako ndipo ulipo na moyo wako. Kama hazina ya mtu ikiwekwa katika mkoa fulani, na nikitolea mfano katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine wewe uko Dar es Salaam, lakini umewekeza mashamba ya korosho kule Mtwara, ama umewekeza machimbo ya dhahabu kule Geita. Hata kama unaishi Dar es Salaam, ukisikia kitu kibaya kimetokea kule katika uwekezaji wako, roho yako itakuuma, maana mahali palipo na hazina yako, mahali palipo na uwekezaji wako, ndipo ulipo pia na moyo wako. Kama ukiwekeza katika ulimwengu huu, roho yako pia itakuwa katika ulimwengu huu. Ni kweli mtu ambaye anaenda kanisani, mtu ambaye anadai amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu ambaye anashiriki ibada mara kwa mara, anaweza akasema ya kwamba nimetoa moyo wangu kwa Yesu. Lakini ikiwa hazina zake hazijatolewa kwa Yesu, ingawa yeye anasema ametoa moyo wake kwa Yesu, kule kusema ya kwamba nimetoa moyo wangu kwa Yesu hakuwezi kukaufanya moyo ukabaki pale kwa Yesu. Moyo utaambatana na mali, maana Biblia inasema ya kwamba mahali palipo na hazina yako ndipo utakapokuwako pia na moyo wako. Katika fungu hili Yesu anatualika tufanye uwekezaji katika ufalme wa Mungu. Yesu anatualika tuwekeze mbinguni. Hazina tunazoweza kuwekeza hapa duniani zinaweza kuharibika na wadudu, zinaweza kuharibika kwa kutu, na zinaweza kuibiwa, zinaweza kupotea, zinaweza kuharibika. Lakini hazina za mbinguni zinakuwa mahali salama, mahali ambapo haziwezi kuharibika kwa sababu ya kutu, mahali ambapo haziwezi kuharibiwa na wadudu waharibifu, mahali ambapo majambazi na wezi hawawezi kuzifikia, zinakuwa mahali salama. Tunawezaje sasa kuwekeza hazina zetu katika ufalme wa Mungu? Tunawezaje kuwekeza mali zetu katika ufalme wa Mungu? Pengine kusoma visa ambavyo Yesu amevizungumzia vinavyohusu mali na uwekezaji inaweza kutusaidia kutambua namna gani tunaweza tukawekeza mali zetu katika ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Luka sura ya 14 na mstari wa 12, Bwana Yesu alitamka maneno haya akasema ya kwamba akamwambia yule aliyealikwa, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite marafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala majirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo yako. Yesu alikuwa anazungumza kwa watu ambao wanafanya sherehe, watu ambao wanafanya karamu, anawaambia wasiwaalike ndugu zao au wasiwaalike jamaa zao ama majirani zao ambao wana uwezo tu. Maana kuwaalika watu wa namna hii pia kunapelekea wao pia wakiwa na matukio ya sherehe watakualika, na kwa sababu hiyo ile wema ulioufanya ule wa kuwaalika na kuwapatia chakula hawa watu ambao pia na wao wana uwezo, malipo yako unakuwa umeyapata wakati wao pia wanapokualika. Badala yake Yesu akasema hivi, uwaalike basi. Anasema katika mstari wa 13 ya kwamba bali ufanyapo karamu waite maskini, waite vilema, waite viwete, waite na vipofu pia. Anasema katika mstari wa 14, nawe utakuwa heri kwa kuwa hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Yesu anasema ya kwamba wakati mtu anapofanya karamu, pamoja na kwamba anaweza akawaalika marafiki zake na ndugu zake ambao na wao wakati mwingine wanaweza wakamwalika, lakini akumbuke ya kwamba katika tukio hili anapaswa kuwaalika maskini, anapaswa kuwaalika vilema, anapaswa kuwaalika viwete, anapaswa kuwaalika vipofu. Maana kwa kufanya hivyo anakuwa heri anapowaalika watu ambao hawana matarajio ya wao kufanya sherehe za namna hiyo na wao wakaja kumwalika. Katika aya hii Yesu anasema ya kwamba ukifanya hivyo utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Napenda kutumia hapa au kuingiza hapa dhana ya kwamba ukifanya hivyo utapewa mafao yako baada ya kufufuka. Maana ni kama umewekeza kwenye ufalme wa Mungu, kwa hiyo utapewa mafao yako baada ya kufufuka na kuanza kuishi maisha ya milele. Kwa hiyo aya hii inatueleza ya kwamba maskini ama vipofu ama viwete ama wahitaji wowote ambao wanahitaji msaada wako, hao wanawakilisha mbingu. Kwa hiyo kama unahitaji kuwekeza hazina yako mbinguni, unahitaji kuwekeza utajiri wako mbinguni, hauhitajiki kuwa na ngazi ukaisimamisha ukaanza kupanda ngazi uende mawinguni ili kwenda juu. Unachoweza kufanya ni kwenda mahali ambapo kuna maskini, ni kwenda mahali ambapo kuna walemavu, kuna vilema, kuna viwete, kuna vipofu, kuna watu walio na uhitaji mkubwa. Unapowatimizia mahitaji yao hawa, ni kama unawekeza mbinguni, na katika maisha ya umilele utapata mafao yako. Kama ambavyo tumesoma hapa, utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Unapotoa msaada kwa muhitaji, unapotoa msaada kwa maskini, unapotoa msaada kwa kilema au muhitaji yeyote, kimsingi unawekeza katika ufalme wa Mungu. Unapotoa kwa watu kama hawa, unatoa kwa Yesu. Mahali fulani katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 34 na 35, Yesu alisema maneno haya. Biblia inasema ya kwamba kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika nguo, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona ya kuwa una njaa tukakulisha? Ni lini tulipokuona una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha? Au ni lini tulipokuona uko uchi tukakuvika nguo? Tena ni lini tulipokuona umgonjwa au uko kifungoni tukaja kuingia? Yaani hapa tunaweza tukasema pengine hawa ni wafuasi wa Yesu wa karne ya 21 ama karne ya 20 au karne ya 17, waumini wa Yesu ambao hawakupata fursa ya kuonana na Yesu uso kwa Yesu. Wakati maneno haya yatakapokuwa yanatamkwa, wanaweza wakaanza kujiuliza, mbona hatujaonana uso kwa uso? Ni lini tulikuona uko uchi tukakupatia mavazi?
Ni lini tulikuona una njaa tukakupatia chakula? Ni lini tulikuona mgonjwa tukakutembelea? Ni lini tulikuona upo kifungoni tukaja kukuona? Na mfalme atawajibu, atawaambia ya kwamba amin ninawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Katika aya hii Yesu anatumia maneno haya yenye mvuto mkubwa anaposema hao ndugu zangu walio wadogo. Ni kusema Yesu ana ndugu zake walio wadogo. Hawa ndugu zake walio wadogo wanaweza wakawa wa kike. Hawa ndugu zake walio wadogo wanaweza wakawa wa kiume, na yeye Yesu anakuwa kaka yao. Amen. Watu ambao ulimwengu unawaona kama wahitaji, watu ambao ulimwengu unawaona kama walemavu, watu ambao ulimwengu unawaona kama wagonjwa, kama wafungwa. Yesu watu wa namna hii anawatambulisha kama ndugu zake walio wadogo, na yeye ni kaka yao. Na Yesu katika aya hii anasema ya kwamba wakati unapomtendea jambo jema mtu wa namna hii, wakati unapomtendea jambo jema mtu wa namna hii, mwenye uhitaji wa namna hiyo, unamtendea Yesu mwenyewe. Ndiyo, kumpa mtu chakula aliye na njaa ni sawasawa na kumpa Yesu chakula. Kumpatia mtu maji ya kunywa ni sawasawa na kumpatia Yesu maji ya kunywa. Kumkaribisha mgeni nyumbani kwako ni sawasawa na kumkaribisha Yesu nyumbani kwako. Kumpatia muhitaji nguo ni sawasawa na kumpatia Yesu nguo. Kwenda kumtazama mgonjwa, ima ni hospitalini ama ni nyumbani kwake, ni sawasawa na kwenda kumtazama Yesu. Kwenda kumtembelea mfungwa ni sawasawa na kwenda kumtembelea Yesu. Kwa maneno mengine, Yesu anaonekana kusema hapa ya kwamba kwa kadri tunavyowapatia watu vyakula, tunawapatia mawakala wake chakula, ni kama tumempatia yeye mwenyewe. Tunapowapatia watu maji ya kunywa, tunawapatia mawakala wake, na kwa hiyo ni sawa tumempatia yeye mwenyewe. Tunapowapatia mahitaji wageni, ni kama tumewapatia mawakala wake, na kwa hiyo ni kama tumempatia yeye mwenyewe. Tunapowapatia mahitaji watu wasio na nguo, ni kama tumewapatia mawakala wa Yesu, na kwa hiyo ni kama tumemtendea yeye mwenyewe. Tunapokuwa na wagonjwa tukaenda kuwaona, ni kama tumeenda kumwona Yesu mwenyewe. Tunapoenda kuwatembelea wafungwa magerezani, kuwapelekea mahitaji, hata tu mahitaji rahisi, mahitaji ya msingi, mahitaji ya kibinadamu kama dawa za kupigia mswaki, sabuni za kuogea au sabuni za kufulia nguo, sendozi za kuvaa na vitu kama hivyo. Unapompelekea yule mfungwa magerezani, ni kama umempelekea Yesu mwenyewe. Kuyafanya hayo, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kuweka hazina yako mbinguni. Kwa maneno mengine, ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Miongoni mwa amri ambazo Yesu alipoulizwa akasema ziko amri mbili. Amri ya pili aliyokuwa ameisema pale ni kumpenda jirani kama nafsi yako. Wakati unapowapenda wanadamu wenzako na ukawatendea vile ambavyo wewe mwenyewe ungependa kutendewa, ukatumia mali yako, ukatumia rasilimali yako kufanya nafuu kwa maisha ya wengine, kuwaletea afueni watu wengine, unawekeza katika ufalme wa Mungu. Lakini iko njia nyingine, njia ya pili ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Tumeona njia ya kwanza ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu ni kutumia rasilimali zako, ni kutumia mali zako, ni kutumia hazina zako kuleta nafuu kwa maisha ya watu wanaoteseka, kuleta nafuu kwa maisha ya watu wenye maumivu, kufanya nafuu, ahueni kwa maisha ya watu ambao ni duni. Kwa kutumia rasilimali zako na mali zako Ni kama unawekeza katika ufalme wa Mungu. Lakini njia ya pili, njia ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu ni njia ya kutoa zaka na sadaka. Njia ya kutoa zaka na sadaka kwa lengo la kuendeleza kazi ya Mungu hapa duniani. Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na mstari wa 22 ya kwamba usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yote ya mbegu zako yatokayo mwaka baada ya mwaka. Biblia imejaa mafungu yanayozungumza kwamba tutoe fungu la kumi ama tutoe zaka, tusiache kutoa zaka, tusiache kutoa fungu la kumi. Na fungu lingine mashuhuri ambalo linaelezea jinsi ambavyo Mungu anahitaji tutoe zaka na sadaka ni lile linalopatikana katika kitabu cha Malaki sura ya 3 ukianzia mstari wa 8 pale na kuendelea mpaka mstari wa 10. Mungu analalamika kwamba anaibiwa zaka na sadaka, na anatoa mwito, anatoa mwaliko wa kutoa zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Unaporudisha zaka na sadaka, unaweka pia hazina yako mbinguni. Mungu anatoa ahadi katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 9 na mstari wa 10 anaposema ya kwamba mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Katika aya hii ya maandiko, Mungu anatoa ahadi kwa watu wanaomheshimu Mungu kwa mali zao. Na ahadi ambayo anaitoa hapa ni kwamba ghala zao zitafurika ama zitajazwa, mifuko yao itajazwa, pochi zao zitajazwa, akaunti yao itaongezeka. Anachomaanisha hapa sio tu kwamba Mungu atafanya muujiza ya kwamba mfuko wako katika koti ama katika suruali utatokea tu umejaa mapesa, ila anachosema ni kwamba atatoa baraka. Ikiwa unafanya biashara utapata faida. Ikiwa we ni mkulima utavuna mazao ya kutosha. Ikiwa wewe ni mchimba madini utapata madini. Wakati Mungu anapoamua kuwa upande wako akatenda pamoja na wewe kazi unayoifanya, ikiwa ni ya kuchimba madini, ikiwa ni ya biashara, ikiwa ni ya kilimo, utashuhudia baraka za Mungu, maana Bwana amesema hayo. Kazi hii ya kuhamisha mali kutoka kwa ulimwengu huu na kupeleka kwenye ufalme wa Mungu, yani namaanisha kazi hii ya kufanya uwekezaji kutoka kwa mali za ulimwengu huu na kuziwekeza katika ufalme wa Mungu ni mojawapo ya kazi muhimu sana ambayo mwanadamu anapaswa kuifanya, naye anapaswa afanye kwa nguvu zake zote. Ni ya muhimu, tena ni ya umuhimu wa juu sana, maana inahusisha masilahi ya mtu ya milele. Unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kile ulichokitoa hakipotei. Yote iliyotolewa kwa ajili ya uokovu wa mtu fulani, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, imewekwa katika biashara yenye mafanikio zaidi, biashara ambayo haina hasara, na wakati wake utakapofika utapata faida yake, na hasa utapata faida yake katika uzima wa milele. Sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo sio raia wa ulimwengu huu peke yetu, sio raia wa ulimwengu huu peke yake. Pamoja na kwamba sisi ni raia wa ulimwengu huu, lakini tunao uraia mwingine. Kama watu wengine katika nchi nyingine wanavyoweza kuwa na raia mbili, kama vile mtu anavyoweza kuwa na uraia wa Tanzania na pia akawa na uraia wa Marekani, ndivyo ambavyo wafuasi wa Yesu, pamoja na kwamba wana uraia wa nchi zao hapa duniani, lakini wana uraia namba mbili Uraia katika ufalme wa Mungu. Katika aya ya kitabu cha Wafilipi sema ya kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Aya hii inasema ya kwamba wenyeji wetu, uraia wetu uko mbinguni. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaishi hapa katika ulimwengu huu, na of course tunakuwa na raia katika nchi tunazoishi. Kama mimi nayezungumza ni Mtanzania, ninakuwa na uraia wa Tanzania, na wewe unayenisikiliza kama uko nchi nyingine una uraia wa nchi ile. Lakini kule tu kuwa mfuasi wa Yesu, tunaambiwa ya kwamba kwa kuwa wafuasi wa Yesu tunapata pia haki ya uraia wa ufalme wa Mungu. Na kwa hiyo sisi sio tu kwamba tuwenyeji wa nchi hii au wa ulimwengu huu, lakini pia tuwenyeji katika ufalme wa Mungu. Tuwenyeji katika ufalme wa Mungu. Kama tuwenyeji katika ufalme wa Mungu, hatuna budi kuwekeza kwa ajili ya kunufaika kwa maisha hayo ya baadaye tutakapoingia katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili ambalo napenda kulizungumza katika somo hili ni kwamba ziko sehemu mbili tu ambapo mtu anaweza akaweka hazina yake. Ziko sehemu mbili ambazo mtu anaweza akaweka hazina yake. Mtu anaweza akaweka hazina yake hapa duniani. Hapa duniani anaweza akaweka hazina yake. Anaweza akafanya uwekezaji hapa. Mara kadhaa katika nchi yangu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wetu wamekuwa wakitanabaisha, wakitangaza kwa vyombo vya habari ziko fursa za uwekezaji katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu mojawapo ambayo mwanadamu anaweza akafanya uwekezaji ni hapa duniani, katika nchi hapa duniani. Lakini somo hili la leo linatueleza ya kwamba pamoja na kwamba kuna sehemu tunayoweza kuwekeza hapa duniani, lakini iko sehemu nyingine ambayo pia inahitaji uwekezaji. Na somo hili la leo linaitambulisha hiyo sehemu nyingine inayohitaji uwekezaji kama ufalme wa Mungu. Kama vile tunavyoishi hapa duniani, na ili tuweze kuwa na uhakika wa maisha yetu ya baadaye ya hapa duniani, tunahitaji kuwekeza. Ndivyo ilivyo pia ikiwa tunataka kuwa na furaha katika maisha ya ulimwengu ujao, katika maisha ya ufalme wa Mungu, tumeitwa na Yesu Kristo kuwekeza tukiwa hapa duniani. Lakini mwandishi huyu Ellen G. White anapoelezea kuhusu sehemu kubwa mbili ambazo mtu anaweza akatumia, akawekeza rasilimali zake au mali zake au hazina yake, anatumia maneno haya yenye mvuto mkubwa. Napenda kusoma nukuu hii inayopatikana katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 35. Nilinukuu kile cha Kiingereza ambacho kinaitwa Counsels on Stewardship ukurasa wa 35, ambapo kuna maneno yanayosema hivi ya kwamba kuna sehemu mbili tu katika ulimwengu mzima. Mwandishi huyu anasema ya kwamba kuna sehemu mbili tu katika ulimwengu mzima ambapo tunaweza kuweka hazina zetu. Tunaweza kuweka hazina zetu katika ghala ya Mungu. Hiyo ni sehemu moja tunayoweza kuweka hazina yetu. Anaendelea kusema au la shetani. Mwandishi huyu anaonyesha kwamba ziko sehemu mbili tu ambazo mwanadamu anaweza akaweka hazina yake. Mwanadamu anaweza kuweka hazina yake katika ghala za Mungu ili kunufaisha ufalme wa Mungu. Lakini sehemu nyingine pia ipo ambapo mtu anaweza akaweka hazina yake, na sehemu hii ni katika ghala la shetani, na lengo la ghala la shetani ni kustawisha utawala wake. Hata hivyo, mwandishi huyu anaendelea kusema ya kwamba na yote ambayo hayajatolewa kwa ajili ya utumishi wa Mungu yanahesabiwa kuwa yametolewa upande wa Shetani, yanaenda kuimarisha kazi yake. Wakati mtu anapoamua kuweka katika ghala za Mungu, anaenda kuimarisha ufalme wa Mungu. Wakati mtu anapowekeza katika ghala za Shetani, ni kimsingi anaenda kuimarisha ufalme na utawala wa Shetani. Na kwa hiyo wito unatolewa kwetu katika siku hii ya leo, jiwekeeni hazina mbinguni, katika ufalme wa Mungu, mahali ambapo wevi hawawezi wakafika na kuiba, nondo hawawezi kuharibu, wala kutu haiwezi kuharibu. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hazina yako wewe umeiweka wapi? Usisahau Biblia imetueleza ya kwamba mioyo yetu ipo zilipo hazina zetu. Kama tunawekeza hazina zetu katika ghala ya Mungu, ni kusema ya kwamba mioyo yetu pia itakuwa katika ghala za Mungu. Kama tunawekeza hazina zetu katika ghala za Shetani, hii ni kusema ya kuwa mioyo yetu pia itakuwa katika ghala za Shetani. Swali ambalo natamani ujiulize mpendwa mtazamaji ni hili: hazina yako umeiweka katika ghala ipi? Ikiwa tunataka mioyo yetu iwe katika ulimwengu ujao, tunahitaji kuweka hazina zetu mbinguni. Lakini kama tumeridhika kwamba mioyo yetu iwe katika ulimwengu wa sasa, ndipo tunapaswa tutumie nguvu zote kuwekeza katika ulimwengu wa sasa. Mpendwa mtazamaji, tunahitaji kuweka hazina zetu mbinguni tunakomtazamia kwa subira Mwokozi wetu Yesu Kristo arudi kutoka huko. Namba tatu, katika somo hili pia tunaona ya kwamba tunaweza kutoa kile tu tulicho nacho. Hatuwezi kutoa tusicho nacho. Katika miito yote ambapo Mungu anaagiza kutoa, ima kwa lengo la kumsaidia muhitaji au kwa lengo la kusaidia kazi yake, na maanisha kutoa zaka na sadaka, wito unatolewa kulingana na mibaraka ambayo mtu amekwisha kuipokea. Mungu hatarajii mtu asiyekuwa na kitu kutoa kitu asichokuwa nacho. Mungu anatarajia kupokea zaka na kupokea sadaka kutoka kwa mibaraka ambayo amekwisha kupatia. Kwa hiyo kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekwisha kukubariki kukipata, ni kutoka kwa hicho kiasi ndicho ambacho anakualika kutoa zaka na sadaka. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, napenda usisahau hili ya kwamba kile tunachokitoa kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu hatimaye kinakuwa cha kwetu, sio kwa muda mfupi, lakini kitakuwa cha kwetu kwa milele. Kwa maneno mengine, najaribu kusema ya kwamba kile tunachokitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kitarudi kwetu na kuwa mali yetu sisi wenyewe kwa maisha ya milele. Yote tunayojiwekea hapa duniani kama hazina, kama uwekezaji hapa duniani, tunatambua ya kwamba maisha haya tuliyo nayo hapa duniani ni ya ukomo, na kwa hiyo yote tunayowekeza hatimaye yatahamishwa na kwenda kwa mtu mwingine. Hatimaye tutayaacha tutakapokuwa tumefika mwisho wa maisha haya. Lakini tunapowekeza kwa uzima wa milele au katika ufalme wa Mungu, hatutaiacha hazina hiyo, hatutaacha uwekezaji huo, tutaishi nao milele, kwa sababu maisha ya pale ni maisha ambayo hayana ukomo. Ni kile tu tunachokitoa kwa ajili ya Kristo ndicho tunachoweza kwenda nacho katika uzima wa milele.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, neno la Bwana katika siku hii ya leo linatualika kuwekeza hazina zetu katika ufalme wa Mungu. Katika Biblia kipo kisa cha mtu ambaye alikuwa amewekeza katika ufalme wa Mungu. Na napenda kushare kisa hiki pamoja nawe, na kisa hiki kinapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Katika sura hii ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Biblia inatueleza kisa kinachohusu maisha ya watu wawili. Biblia inatueleza kisa cha mtu anayeitwa Eliya na mtu wa pili anayetajwa pale ni mama mjane. Hata jina lake halikutajwa. Tunatambua ya kwamba kipindi hiki ilikuwa ni kipindi cha njaa kubwa katika nchi. Eliya alikuwa amekwisha kumwomba Mungu pasinyeshe mvua kwa muda mrefu mpaka atakapotamka tena inyeshe kwa neno lake. Na kwa sababu ya agizo hilo na ombi hilo la Eliya, Mungu alipotimiza hilo ombi, pakawa na ukame katika nchi na watu wakawa na haha kwa sababu ya ukame na kwa sababu ya njaa. Eliya mwenyewe ambaye alikuwa amemwomba Mungu kwamba mvua isinyeshe aliathiriwa na ukame. Na Biblia inatueleza ya kwamba wakati Eliya alipoathiriwa na ukame, neno la Bwana likamjia kutoka kwa Bwana, kutoka pale alipokuwako, likamwambia, ondoka uende Sarepta. Na hapa ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 kwenda mpaka mstari wa 10. Mungu alimwambia Eliya ya kwamba tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi Biblia inasema ya kwamba akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika katika lango la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita tena akisema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Na Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana wa majeshi asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha nabii Eliya. Katika kifungu hiki cha maneno tunapata kielelezo kizuri jinsi uwekezaji katika ufalme wa Mungu unavyoweza kulipa. Uwekezaji katika ufalme wa Mungu ni kutoa zaka na kutoa sadaka zinazotegemeza kazi ya Mungu. Kwa wakati huu Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, na Eliya kama mtumishi wa Mungu alipaswa kutegemezwa, na kitendo cha mama mjane huyu kumtegemeza Eliya ni sawa na kuweka hazina yake katika ufalme wa Mungu. Kumtegemeza mtumishi wa Mungu ambaye ana utume wa Mungu, ambaye ana ujumbe wa Mungu ni kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Na tunaona ya kwamba wakati mama huyu anawekeza, kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu.
Sio wote ambao wangeweza kufanya kama vile huyu mama alivyofanya. Wakati njaa ni kubwa mno, wakati unafahamu ndani hakuna chakula, wakati unafahamu umebakiwa na kibaba kimoja au nusu ya kibaba cha unga, wakati unatambua ya kwamba hii kiwango cha unga kinatosha mlo mmoja tu unaoweza kunitosha mimi na mtoto wangu, na wakati huo unapokea mgeni, na mgeni huyu anakuja bila mfuko wowote, anakuja bila ndoo yoyote, anakuja bila chochote mkononi mwake anachoweza kukitoa katika familia ili kiweze kutumika hapo kuleta unafuu wa maisha. Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anakuja bila kitu chochote kwa mama mjane, mama mjane anamwangalia. Wakati mtumishi anaposema naomba maji ninywe, hayo ni rahisi, maana mama ana jaba limejaa maji, kwa hiyo anasema ngoja nikupatie, nikupe unywe. Lakini mtumishi wa Mungu anaposema unipatie na mkate, sasa hapo anakuwa amegusa kwenye tatizo, maana ni kipindi cha ukame, ni kipindi cha kukosa chakula, chakula hakipo. Na mama alikuwa na jaribu kubwa sana ya kutoa chakula chake kwa Eliya, maana Eliya ni mgeni tu ambaye ametoka taifa lingine, ambaye hana mahusiano yake na damu na ndani hana chakula cha kutosha. Lakini tunaona ya kwamba huyu mama akasema nitatoa kwa sababu ni neno lililotoka kwa Bwana. Wakati mama huyu anapotoa kwa sababu ameamini neno hilo la mtumishi wa Mungu alilomwambia usiogope, kwamba limetoka kwa Bwana, akatoa. Na kitendo chake cha kutoa ni sawa na kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Sasa Biblia inaeleza katika mafungu haya ambayo tumesoma ya kwamba wakati mama alipokubali kufanya kazi pamoja na Mungu, kuwekeza katika mpango wa Mungu, alipotoa rasilimali aliyo nayo na akaitoa kama ambavyo neno la Bwana limemtaka kufanya, matokeo yake Biblia inasema ya kwamba lile kopo la unga, unga wake haukumalizika, na kile chombo kilichokuwa na mafuta, mafuta yake hayakutindika. Biblia inasema ya kwamba sio Eliya aliyekula peke yake, au Eliya na mjane peke yake, au Eliya na mjane na mtoto wa mjane, lakini Biblia inasema ya kwamba wakala pamoja na nyumba ya yule mjane. Hii ni kusema ya kwamba walipokubali kutoa, kuwekeza kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu akawapa mafao, sio katika uzima wa milele hapa hapa duniani, lakini naamini kwa sababu alitenda kazi kwa kutegemeza kazi ya Mungu, atakuwa na nafasi pia ya kupata mafao katika uzima wa milele. Lakini hapa duniani tunaambiwa yule mama alipata chakula, chakula yeye na mtoto wake, na yeye na familia yake na ukoo wake. Biblia inasema na watu wa nyumba yake wakala siku nyingi, wakala siku zote ambapo palikuwa na ukame, miezi yote ambapo palikuwa na ukame, mpaka mvua ilipokuja kunyesha, wakapanda mbegu, wakavuna mazao, ndipo ule muujiza uliposimama. Huyu mama aliwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu au katika ufalme wa Mungu, ingawa tunatarajia kwamba katika ufalme wa Mungu atapata na mafao, ila Mungu alimpatia mafao hata hapa hapa duniani. Wale ambao wanaamua kuwekeza katika ufalme wa Mungu sasa kwa kutoa zaka zao na sadaka zao, sio tu kwamba wanakuwa wamewekeza katika ufalme wa Mungu ili waje wapate mafao katika ufalme wa Mungu, lakini habari ni kwamba wameahidiwa baraka katika ufalme wa hapa, ni kusema watapata pia mafao hapa hapa ulimwenguni. Katika kitabu cha Malaki tunaambiwa, mkanijaribu kwa njia hii, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni hata nikawapatia mibaraka isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Mungu ameahidi mafao hapa hapa duniani kwa watu ambao wanawekeza katika ufalme wa Mungu. Nipende kukualika mpendwa mtazamaji kuwekeza mali zako, kuwekeza hazina yako, kuwekeza rasilimali zako katika ufalme wa Mungu. Mungu ameahidi kukupatia mafao katika uzima wa milele, lakini pia kuna portion ya mafao utakayoipata hapa hapa duniani. Mungu akubariki sana unapopanga kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikualike tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili, tunashukuru kwa wito wako wa pekee wa kutushirikisha sisi kuwekeza katika ufalme wako. Kwa namna ya kipekee napenda kuomba kwa ajili ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, kwa kadri anavyopanga moyoni mwake kuwekeza katika ufalme wako, hebu umpatie nguvu ya kuishi katika hayo, umpatie nguvu ya kutekeleza nia yake, ili Kristo anapokuja kulichukua kanisa awe miongoni mwa watu wanaofurahi wakisema, huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamngojea, huyu ndiye Bwana ambaye tuliwekeza kwa ajili yake, huyu ndiye Bwana ambaye tuliwekeza kwa ajili ya utume wake, na aje atuchukue. Nimeomba maneno haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu,